Ninafahamu wapo wanaodanganywa, wanaambiwa huu msamaha ni wa uongo. Huwa hakuna msamaha wa uongo. Ukishatoa msamaha ni msamaha. Huwezi ukatoa msamaha wa majaribio. Huwezi ukatoa msamaha wa kumtega mtu. Msamaha ukishatoa ni msamaha. Otherwise wewe unayotoa msamaha utaibeba hiyo dhambi kwa Mungu. Msamaha ni lazima uwe msamaha. Ninafahamu wapo wengine wanadanganywa na mawakili wao ili kusudi mawakili hao waendelee kuwachomoa pesa. Wanawaambia ukiomba msamaha maana yake umeshajishtaki mwenyewe. Hao ni shauri yao. Wachague kuwasikiliza mawakili wao au wachague kukusikiliza wewe DPP na kusikiliza ushauri wangu nilioutoa. Na ndio maana nasema nimetoa hizi siku 7 nyingine, sitatoa tena. Sitatoa tena. Lakini niwapongeze hawa 467 ambao dokumenti zao mnazichambua. Na mimi ningeomba ofisi ya DPP muharakishe haraka hizi process. Watu waanze kuwa free. Waanze kutoka, wakajumuike na familia zao. Mtu akishalipa hizo hela na ameandika na mmefanya hizo process zenu za kimahakama, kwa sababu waliingia kwa njia ya mahakama, watatoka kwa njia ya mahakama. Kwa hiyo muwafikishe haraka kwenye vyombo vya sheria ili waanze kuachiwa.